Yako kama mmekuja na Biblia, tuweze kuingia kwenye maneno ya Mungu saa hii. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa muda huu ambao umetukaribisha mbele zako. Libariki neno lako, nena kwa roho wako yale yote unayotaka kunena. Naomba mimi niwe chombo, naomba mimi niwe kipaza sauti chako tu. Wewe ndio unene ndani yangu na utende yale ya kupendezayo. Kila mmoja akafike mahali pa hitimisho la maisha yake kubadilishwa kufanana na vile unavyotaka yafanane. Mkono wako na ukanyoshwe tena siku ya leo, kayaguse maisha yetu kwa ajili ya mabadiliko yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Kipengele tunachoendelea nacho ni kipengele cha kujikung'uta na kufunguliwa kwa vifungo. Kujikung'uta na kufunguliwa kwa vifungo. Kujikung'uta kunavyoweza kuachilia wepesi wa kufunguliwa. Ili uweze kufunguliwa, lazima maeneo fulani yawe yameshughulikiwa vizuri ipasavyo. Kuna namna maeneo fulani yasiposhughulikiwa, vifungo huwa vinakaza badala ya kufunguliwa. Neno la Mungu linazungumza juu ya vifungo kukazwa. Mahali ambapo neno la Mungu limepita na watu hawajalitii, huwa vifungo vyao havilegei, ila vinakazwa kuliko pale vilipokuwa mwanzoni. Kitabu hicho cha Isaya, Biblia inasema, amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Jerusalem, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke, uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni iliyofungwa. Anaongea na watu kama mji, anasema jivike nguvu, alafu anasema uvalie mavazi, alafu anataja Yerusalemu. Mstari wa pili anasema jikung'ute mavumbi uondoke, alafu anasema ujifungulie vifungo vya shingo yako. Tumesogea kidogo kutoka kwenye somo hili. Jana tuliangalia sehemu kidogo juu ya vitu vitatu vya msingi vinavyotumika wakati wa ukombozi, na tuliona juu ya umuhimu wa ukombozi kama sehemu ya kumfanya mtu aweze kupiga hatua ya maisha, aweze kupiga hatua ya kihuduma, aweze kupiga hatua kwenye eneo lingine lolote linalomhusu, na kwamba kazi ya vifungo ni kumdhibiti mtu, lakini kazi ya pili ya vifungo ni kumuunganisha mtu na yule anayemtesa. Ni kumuunganisha mtu na yule anayemtesa. Kama ni kifungo cha kishetani kinakuunganisha na shetani moja kwa moja, na hakuna namna yale mateso yataondoka mpaka vifungo vimeondoka. Tukaona kwenye kitabu kile cha Yeremia, Mungu akisema, nitakupasulia vifungo vyako, nitazivunja nira zako. Alafu anasema na wageni hawatakutumikisha tena. Maana yake kilichokuwa kinaleta mkono wa mgeni kuwatumikisha ni vifungo vya kigeni vilivyokuwa juu yao. Kwa hiyo adui alikuwa na uwezo wa moja kwa moja kuwatesa, kwa sababu kuna kitu amewaunganishia kinachobeba mateso hayo.
Kwa hiyo adui huwa anakuunganisha na waya wa mateso. Yeye kazi yake ni kuamua kipi kikupate kupitia ule waya wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kwenda Kidatu ili tupate umeme. Si unaelewa eh? Hatuhitaji kwenda wapi? Kidatu au mahali pengine popote umeme unapotengenezewa. Kuna nyaya zimeenda moja kwa moja kutoka pale kwenye chanzo mpaka mahali tulipo. Kwa hiyo umeme ule ulioko pale kwenye chanzo cha umeme tunaupata hapa kirahisi sana kupitia nyaya. Na adui akisha kuconnect na waya wake wala hapati shida kukamata. Kama vile upati shida kuwasha taa na kuwaka, adui hapati shida kugusa tu mahali alafu mateso yanaanza. Na ukitaka huu umeme usiwepo, kata nyaya zote zinazoleta moto huku ndani, ndio mwisho wa umeme. Kuna mtu naongea naye, kuna mtu naongea naye. Kwa hiyo kuna nyaya zinazomconnect mtu na mateso, na kwamba kabla kile kitu hakijashughulikiwa mateso hayawezi kuondoka. Kuzima taa haimaanishi umeme haupo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukishughulika na tatizo na usishughulike na kile kinachoshikilia tatizo, okay, inaweza ikaonekana kama imeondoka, lakini yule aliyeliweka anajua namna ya kuswitch on tena, tatizo linaendelea vile vile. Amen. Mwambie mwenzako, huwa unazima au huwa unaondoa nyaya? Wengi huwa wanafanya nini? Sema huwa wanazima. Wanazima. Wakizima wanasema hamna tena shida, hamna tena shida, hamna tena shida. Anaweza akatembea wiki mbili, mwezi wa pili, wa tatu, yule aliyeweka anaenda tu pale kwenye switch anaweka on, mambo yanaanza tena. Lakini ukitaka kuondokana na hiyo shida, kata nyaya zote. Shida imeisha na haitakairudi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema nitakupasulia vifungo, nitakuvunjia nira na wageni hawatakutumikisha tena. Maana yake ndicho kinachowaletea connection na wewe katika kufanya kile wanachotaka kukufanyia. Mungu asifiwe. Sasa jana tuliangalia vitu vitatu ambavyo hutumika wakati Mungu anapofanya ukombozi. Tulianza kuongelea vitu vitatu na tukaongelea vitu viwili na muda wetu ukaisha. Na leo tutaendelea tena kidogo. Leo nitaongea na wewe juu ya uhusiano uliopo kati ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu na damu ya Yesu kwa pamoja katika ukombozi. Kwa pamoja. Nasema kwa pamoja. Namna Roho Mtakatifu, neno la Mungu na damu ya Yesu wanavyoweza kufanya kazi kwa pamoja katika kukamilisha ukombozi wa mwanadamu. Jana tulisoma na tukaona katika Biblia kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari ule wa 31 na 32, akisema kwamba mtaifahamu kweli na kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Na tukaona kwamba kuna namna Mungu ameweka uhuru kwenye neno lake. Maana 17:17 kitabu cha Yohana anasema neno lako ndio kweli. Na ukiifahamu kweli, kweli inakuweka huru. Tukasema kwamba kuna vifungo vya kiufahamu. Vifungo vya kiufahamu havihitaji kukemea pepo, vinahitaji mtu kufundishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba kile usichokijua ndio mlango wa shetani kukuharibu nacho. Anasema, ewe mjinga, acha ujinga. Ufanye nini? Ukaishi. Anasema ukaenende katika njia za fahamu. Maana yake kile ambacho mwanadamu hajui kinaweza kikadhibiti maisha yake, lakini pia kinaweza kikatumika kama mlango rahisi sana wa adui kufanya kazi zake. Penye maarifa shetani hujipanga, pasipo na maarifa huwa hajipangi, anakuja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopigana na komando utajipanga. Kupigana na mtu wa kawaida unaweza tukaenda. Unaenda unajipanga kulingana na uwezo wa mtu unayokwenda kupigana naye. Na moja ya kitu kinachompa mtu uwezo ni maarifa, knowledge. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Knowledge. Maarifa yakikosekana, adui anamchakaza mtu kirahisi sana. Ujinga ni mtaji wa shetani mkononi kummaliza mtu. Haleluya. Na ndio maana Mungu anapenda sana watu wake wafundishwe. Wafundishwe ili wapate kukulia wokovu wao. Na kiwango unaendelea kukua, kwa kadri unavyokuwa kuna vitu unaachana navyo, kwa sababu ufahamu wako unakupa namna ya kutatua vitu kirahisi. Haleluya. Kwa hiyo tukaangalia kwenye kitabu kile cha Luka tena juu ya namna upako wa Roho Mtakatifu na wenyewe unavyotumika kama nyenzo ya Mungu kuitumia kumweka mtu huru au kumkomboa mtu. Pale Bwana wetu Yesu Kristo aliposema Roho Bwana yuko juu yangu naye amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema. Lakini mstari unaofuata anasema na wafungwa wapate kufunguliwa. Alafu anasema na vipofu kupata kuona na kuwaacha huru waliosetwa. Sasa leo ninaomba tusome kile kitabu cha Waefeso. Waefeso ile sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Wakati Mungu anapotaka kufanya ukombozi hutumia nyenzo za aina tatu: upako, neno lake na damu. Na damu yake. Damu ya Yesu ina sehemu kubwa sana katika ukombozi wa mwanadamu. Kuna mahali damu isipopita upako haupiti. Ukifika hapo upako una stop. Na kuna mahali neno likipita ni kama linaandaa mazingira ya damu ya Yesu kupita. Maana yake neno ni kama linampeleka mtu kwenye hatua ya kutubu. Elewa, unapotubu kinachokuja ni damu ya Yesu. Haleluya. Damu ya Yesu, Biblia inasema pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mahali popote penye dhambi, ili dhambi iondoke lazima damu itokee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Damu ya Yesu ilimwagika kama ondoleo la dhambi za mwanadamu. Kitabu kile cha hicho cha Waefeso anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye huyo tunao ukombozi wetu, kaweka alama ya koma, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Angalia, ukombozi umeshikamana na neno kusamehe. Yaani Mungu akisamehe saa hiyo hiyo anakomboa. Mungu akisamehe saa hiyo hiyo anaponya. Na ndio maana ukisoma kwenye Zaburi anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Saa msamaha umekamilika, utendaji wa Mungu ni mrahisi. Wakati msamaha wa Mungu haujapita, mkono wa Mungu umefichwa kwa huyo mtu. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupata msamaha ili uweze kupata kilichoko kwenye mkono wa Mungu. Mungu huwa anauficha uso wake kabla msamaha wake haujapita. Kwenye Isaya anasema dhambi zenu zimemficha Mungu uso wake, Hata hataki kusikia. Kwa hiyo wakati wa ukombozi, kuna mahali ukombozi hauwezi kukamilika mpaka damu ya Yesu imepita. Na mara nyingi ukombozi unaoambatana na damu ya Yesu ni mahala pale ambapo pana kosa limetendeka. Nilimekuambia kwamba kuna wafungwa wa aina mbili. Kuna wafungwa waliofungwa kwa kuonewa na kuna wafungwa waliofungwa kihalali. Na tulisoma kwenye kitabu cha Isaya. Mfungwa aliyoonewa ni upako tu kumtoa, upako tu unatosha. Lakini mfungwa aliyofungwa kihalali, upako peke yake haumuondoi. Lazima damu kwanza itangulie, ndipo upako ufuate nyuma. Na upako ukifika mahali hapo ambapo palitakiwa kwanza damu itangulie, ikifika hapo upako haufanyi chochote. Ngoja tusome kwenye kitabu kile cha Ezekiel uone pale. Unaweza ukakemea pepo mpaka ukachoka nalo. Unaweza ukamfungua mtu mpaka ukachoka naye. Usipojua kwamba kipi kilitakiwa kitangulie kwa huyo mtu ili afunguke, unaweza ukakemea kila itwapo leo, lakini usione mlango wa huyo mtu kufunguliwa, kwa sababu bado kuna kitu hakijafanyika ili kutoa uhalali wa hicho kufungwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanawaombea watu, wanawafungua watu, hii shule ni ya muhimu sana kwao. Ukiona mtu anacheza na kifungo kile kile, bado yuko kwenye kifungo kile kile, maana yake kuna kitu kimeshikilia hicho kifungo, na hicho kifungo kiko hapo kihalali. Na tulisoma kwenye kitabu cha Isaya kwamba je, wafungwa wake waliofungwa kihalali wataokoka? Maana yake ukishafungwa kihalali huwezi kuokoka. Hivi ulitarajia kati ya shetani na Adamu wakati Mungu alipokuja, yupi alitakiwa akimbie? Nani alitakiwa akimbie? Okay, nani alikimbia? Shetani hakukimbia. Hata saa ya hukumu iko hapo na macho makavu. Anasubiri mpaka judgment ya mwisho. Na akamwambia Mungu, unajua umenihukumu sawa, hukumu yako nimeipokea, lakini dunia ni ya kwangu. Unajua kama mtu alikuwa ameshika mkanda, wale wapigana ngumi au wapigana mieleka, kama mtu alikuwa ameshika mkanda, unajua akishindwa na yule mpinzani wake, mkanda unahamia kwa mpinzani wake. Hivi kuna mtu anaongea naye? Anaweza akawa alishashinda huku nyuma na akapewa mkanda, yeye ndiye anayeshikilia mkanda. Unaweza ukawa ni mkanda wa kimataifa ameushikilia. Sasa unajua anaitwa ulingoni kwenda kushindana na mwingine. Akimtwanga yule anabaki na mkanda wake, akitwangwa mkanda unahama. Sasa unajua Adamu alitwangwa na mkanda ukahama. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Msalimie jirani yako, mwambie ukishindwa mkanda unahama. Sasa shetani alikuja kwa tekniki. Adamu na Eva hawakujua ni vita ya kiroho. Wao waliweka sikio. Na ndio maana ukimwekea shetani sikio, baada ya muda utajikuta huko mahala ambapo sio penyewe. Kila mahala ambapo kosa likitendeka ni kama shetani amewini huyo mtu aliyefanya kosa. Kosa linampa shetani ushindi. Haki inampa mwanadamu ushindi. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Na ndio maana shetani anafurahia sana mahali penye kosa, kwa sababu anajua hilo eneo lina title deed yake. Hakuna namna Mungu anaweza akafika hapo akamfanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nimeongea naye. Kitabu kile cha Ezekieli. Nilikuwa nimesema kitabu cha Ezekieli. Unaweza ukawa na upako mkubwa sana na usimfungue mtu. Rafiki yangu mmoja aliona kwa mtumishi wa Mungu mmoja aliyoko Nigeria, ambaye kwa kweli Mungu amempaka mafuta kutatua mambo magumu magumu kwa watu wake. Na Karibu kila shida ikifika kwake Mungu anaitatua. Unajua akafika akarudi kama alivyokuwa. Shida sio yule mtumishi. Shida kuna kitu kilitakiwa kishughulikiwe, ndipo mkono wa Mungu ufanye kazi. Haijalishi umeenda kwenye upako mkubwa namna gani, unaweza ukarudi hivyo hivyo. Hivi kuna mtu ninaongea naye hivi, unaelewa wakati wakimkamata Yesu, Yesu aliwaambia mnamtafuta nani? Akasema Yesu. Unajua aliposema Yesu nini kilitokea? Wasomaji wa Biblia walianguka. Kwani waliinuka hapo wamebadilika? Haijalishi upako ni mkubwa namna gani. Upako unaweza ukatembea, lakini usilete mabadiliko kwa mtu kulingana na hali alionayo huyo mtu kiroho. Lazima kwanza damu ya Yesu ipite, halafu ndipo upako upate uhalali wa kufanya kazi zake. Ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Ndio maana kuna watu akisikia mtu mwenye upako huu unajua anaenda. Akisikia mwenye upako anaenda. Akisikia mwenye upako huu anaenda. Muulize tangu aende amebadilika wapi? Amewekewa mkono na kila mtu. Shida sio wale wanaokuwekea mkono. Shida unawekewa mkono ukiwa umekaaje. Ngoja nikwambie, Mungu akishakuridhia hata mkono wa mtoto tu anaweza akautumia na ukakuponya. Akishakuridhia. Kwa sababu si mwanadamu atendaye, ila ni Mungu atendaye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jamani, ninaongea na mtu. Elewa namna ambavyo hivi vitu vitatu vinafanya kazi kwa ushirika. Damu ya Yesu, neno la Mungu na Roho Mtakatifu wanafanya kazi kwa ushirika. Kuna mahali Roho wa Mungu anasema, hapo sipeleke upako wangu, sipeleke upako hapo. Damu tangulia kwanza, halafu mimi nitakuja. Unajua, ngoja nikwambie, fundi rangi hana kazi mpaka fundi ujenzi amemaliza kazi. Roho wa Mungu anapiga rangi pale mwishoni, wakati damu ya Yesu imeshamaliza kazi, anapiga rangi. Rangi yake inaitwa uponyaji, rangi yake inaitwa ukombozi. Anafanya kirahisi sana wakati ukuta umeshakaa sawa sawa. Lakini wakati ukuta ni matofali tu yako hapo, hayajapigwa hata plasta, hayajapigwa hata neru vizuri, ukipiga rangi, rangi haikai vizuri. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Salimia mwenzako, mwambie upako hauna kazi na wewe kama kuna kosa limetendeka. Upako utakuja juu yako kama ulivyokuja juu ya wale watu, na unaweza mpaka na kuanguka ukaanguka, na ukitoka hapo bado hujafanya chochote. Jamani, ninaongea na mtu mmoja. Okay, Ezekieli 47. Ukitaka kupata hiyo habari vizuri soma kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nitasoma mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Upako usivyoweza kufanya kazi mahala ambapo kosa lipo na kosa halijaondoka. Uovu upo na uovu haujatubiwa. Toba na mabadiliko huwa vinaenda pamoja. Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ulikuwako miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yaguswayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Angalia, haya ni maji ambayo yakigusana na maji mengine, maji yanaponyeka. Sijawahi kuona maji yenye uwezo wa kuponya maji mengine. Anasema, na itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi.
Maana yake huu mto umebeba uhai wa viumbe hai, kitaishi. Kutakuwako na wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofika mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eneglaim. Patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa wa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Angalia mstari wa 11. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe chumvi. Na upako ule ule ukienda ukikutana na mahali vitu vimekufa vinafufuka, vinakuwa hai. Ukikutana na mahali penye ugonjwa, maji yamekaa yanaponya. Angalia, yakikutana na tope, yale maji yale yale yanageuka kuwa chumvi. Ni maji yale yale, lakini yamefika mahali yamekutana na kitu ambacho yanageuka kuwa kitu kingine. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anapotembea mahali, akikutana na mazingira yasiyo rafiki, ule uwepo wake unaweza ukageuka kuwa adhabu kwa hao watu. Wasomaji wa Biblia, kwa sababu ya muda siwezi kusoma kila mahali, lakini wasomaji wa Biblia wanakumbuka Musa alipewa maagizo na Mungu juu ya makuhani kufanya upatanisho kwa ajili ya watu wanaokuja kwenye nyumba ya Mungu, ili wasije wakapata maradhi, wasije wakapata magonjwa. Nafikiri hilo somo hata hapa nilishawahi kufundisha kwamba kulikuwa na huduma ya upatanisho watu wanapoingia, ili waingiapo wasije wakapata maradhi kwenye nyumba ya Mungu. Kilinisumbua sana kwamba watu wanakuja kukutana na Mungu badala ya kupona waondoke na magonjwa. Ni Mungu huyo huyo anayeponya, ni Mungu huyo huyo anayeadhibu. Uwepo wa Mungu ukitokea mahali, wakikuta watu hawajakaa sawa, na ndio maana Mungu hajifunui mara kwa mara, kwa sababu anapenda sana wanadamu. Mungu akijifunua mahali wanadamu hawajakaa sawa, lazima achape. Uwepo ule ule unaoinua, uwepo huo unaweza ukashusha. Kuna mtu ninaongea naye hapa, tunaona uwepo wa mito. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:19 anazungumza juu ya mto unaoongozwa na pumzi ya Mungu. Na ukisoma Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39, Yesu alisema aliye na kiu na aje kwangu na anywe. Anasema yeye aaminie, kama yanenavyo maandiko, ndani yake itatoka mito ya maji yaliyo hai. Ukisoma mstari huo wa 39 anasema habari hizo alinena kwa habari ya Roho Mtakatifu atakayekuja kwa wale watakaompokea. Maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Kristo alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo Roho wa Mungu nguvu zake ni kama mito. Kuna mtu ninaongea naye. Upako saa nyingine wewe unatembea kama mito. Saa nyingine Mungu anaweza akakufungulia macho ukaona mito inatembea madhabahuni. Maana yake ni kama Mungu anakuambia uwepo wangu uko mahali hapo kwa ajili ya kutenda kazi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini tunachotaka kuangalia ni huu mto. Kwa nini umepita maeneo mengine umetengeneza baraka, watu wanavua samaki? Samaki wanaozungumziwa hapa sio wale samaki wa kuvua wa kawaida. Ni viwango vya baraka tofauti tofauti. Biblia inasema samaki wa aina tofauti tofauti. Kila mmoja akiguswa na huu mto kuna baraka anaachiliwa. Kila mmoja akiguswa kuna baraka anaachiliwa. Miti iliyoko imesinyaa inaanza kuinuka, inaanza kuchanua, inaanza kustawi. Lakini kwa nini ikifika mahali inageuka tena inakuwa chumvi, haistawishi? Elewa, mahali ambapo pana chumvi hakuna kitu kinastawi. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa nini upande huu mto huu unastawisha, lakini unafika hapa haustawishi kitu chochote? Tope, sema tope. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho unatembea kwenye njia zenye matope, maana yake ni kama Mungu anakuambia tengeneza njia zako, tubia njia zako, hazijakaa sawa. Haleluya. Ndio maana Daudi alimwambia Bwana, mguu wangu unateleza. Bwana akamwambia nimesikia, akamsimamisha kwenye mwamba. Siku yote ukiona tope, maana yake uovu. Ukiona umeingia kanisani au Mungu amekuletea kanisa limejaa matope, maana yake watu wa mahali hapo hawako sawa.
Kuna vitu havijakaa sawa kwa watu baadhi walioko hapo. Kwa hiyo wakikanyaga, wanakanyaga na matope. Kuna mtu ninaongea naye. Ndio maana Biblia inasema tunza mguu wako uingiapo nyumbani mwa Bwana. Lazima uingie nyumbani mwa Bwana ukiwa umejiandaa vizuri, usije ukatuchafulia nyumba ya Bwana. Kuna mtu ninaongea naye. Unajua kuna watu wanakuja kanisani wa kukurupuka. Fanya maandalizi. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hupatikana kwa Bwana. Na kwenye kitabu cha Amosi anasema jiweke tayari kukutana na Mungu wako, e mwanadamu. Lazima ujiweke katika mazingira ambayo Mungu atakutana na wewe. Mungu hawezi kukutana na wewe kwa sababu uko kanisani. Mungu anakutana na wewe kwa sababu una maandalizi ya kukutana naye. Hivi unafikiri uwepo wa Mungu ukitembea hapa, unafikiri ni kila mtu Mungu atamgusa? Mungu anaangalia maandalio, Mungu anaangalia kiu, Mungu anaangalia kwa nini huyu mtu amekuja mbele yangu. Nakwambia Yesu anaweza akapita kwenye birika la Sulemani akamnyanyua mgonjwa mmoja, alafu akatoa ripoti mbinguni, Baba, ile kazi ulionipa nimemaliza. Amemalizaje wakati aliacha wagonjwa wengi wamelala pale? Hebu wakati Mungu anapita asije akakupita jamani. Usije ukapitwa na wingu hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata saa nyingine ukiwa kwenye ice unakuja, mwambie Bwana, najikabidhi kwako. Sijui nimekutana na nini ambacho kimeniweka katika mazingira ambayo labda unaweza ukanipita. Inawezekana ukakutana na tope, upako wako ukagusana na tope, badala ya kunibariki ikabadilika kuwa chumvi. Mungu, ninaomba nisaidie nitakapoingia pale ndani. Mungu, unione wakati ukitembelea wengine, nitembelee na mimi. Kuna mwingine anakuja kwa Mungu kama vile anaenda sokoni. Si unajua sokoni ni kubadilisha tu nguo. Ukishabadilisha ile nguo ya nyumbani unaweka, unaenda. Lakini kwa Mungu kuna maandalizi ya aina mbili. Unavaa kawaida alafu na kule ndani unavaa. Ukimaliza unamwambia Mungu nimekuja. Anasema mwanangu karibu. Iweni watakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu. Haleluya. Anasema heri wenye moyo safi maana hao watamuona Bwana. Sio wote wanaokusanyika mahali Mungu huwa anaonekana kwao. Inategemeana na mioyo yao imekaaje. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mahali Roho Mungu hawezi fanya kazi kwa sababu ya mazingira yaliyopo hapo mahali. Kwa hiyo sasa hapa ili Roho Mungu aachilie nguvu zake, lazima kwanza damu itangulie. Damu ikitangulia, uwepo wa Bwana unakuja. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana pale tuliposoma anasema katika yeye tuna ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi unashughulikia nini? Tope. Mungu anaondoa tope. Akishaandaa tope, uwepo wake unakuja sasa kwa ajili ya kukamilisha ukombozi. Damu ikipita, Roho Mungu hufuata nyuma. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Ukitaka kuishinda vita yoyote ile ambayo mazingira yake yametokana na uovu, omba toba kwa muda mrefu kuliko kupigana vita. Unapoomba toba kwa muda mrefu ni kama unang'oa zile beacon za adui zenye uhalali na hayo mazingira. Ni kama unaondoa beacon, ni kama unaondoa beacon, ni kama vile unamfutia adui hatimiliki ya hicho kitu, hatimiliki ya hiyo familia, hatimiliki ya afya yako, hatimiliki ya hicho kitu alichokuwa anashikilia. Ni kama unamuondolea hatimiliki. Na hatimiliki ikishaondoka, hicho kitu sio cha kwake tena, hana uhalali nacho tena. Lakini mahali damu ya Yesu haijapita alafu pana uovu, usimpige shetani. Na ndio maana kuna watu wengine wakianza tu kuomba maombi ya ukombozi, wengine vita inakuwa mbaya kuliko pale mwanzo. Unajua kwa nini? Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie lazima damu itangulie, iondoe tope, ndipo Roho aje aondoe vifungo. Kwa hiyo ukisema Baba, damu yako naomba inioshe, damu ya Yesu inakuja. Ukimaliza unasema Baba, sasa achilia roho wako kwa ajili ya ukombozi wangu. Ukombozi unakuwa mwepesi sana. Hebu tusome kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5.
Elewa, Roho ndio aletaye mabadiliko. Amen. Roho ndio aletaye nini? Mabadiliko. Lakini Roho wa Mungu haleti mabadiliko mahali penye uovu. Lazima damu itangulie. Na ndio maana kuna uhusiano uliopo kati ya toba na mabadiliko. Unapotubu, Roho wa Mungu anakuja baada ya damu ya Yesu Kristo kupita na mabadiliko yanaanza kuonekana. Kitabu kile cha Waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Na watatu hawa ni umoja. Maana yake huwezi kuwatenganisha. Palipo na Baba, Mwana yupo. Palipo na Mwana, Baba yupo. Palipo na Baba, Roho yupo. Palipo na Roho, Baba yupo. Huwezi watenganisha. Na ndio maana tunawaita watatu ndani ya mmoja. Ni Mungu katika utatu. Wao ni umoja. Halafu mstari wa 9 anasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani. Washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Sio wamoja, lakini wakati wanapotaka kufanya kazi wanapatana. Bwana Yesu asifiwe. Sema wako watatu duniani wafanyao kazi za kifalme. Biblia inasema kuna roho, alafu kuna maji, alafu kuna damu. Anasema hawa hupatana kwa habari moja. Maana yake wanakaa kwanza, wanapatana juu ya habari ya kitu wanachokwenda kufanya. Wao sio wamoja, lakini lazima wapatane ndio waingie kazini. Roho wa Mungu anamwambia damu, saa hii nataka tuingie kazini. Wewe tangulia, takasa kwanza, halafu mimi nitakuja niponye na kufungua. Mimi nitatangulia, wewe utatangulia, halafu mimi nitakuja nyuma na kubariki. Roho anasema ngoja kwanza tupeleke neno. Anaposema maji hapa maana yake neno. Kwenye mwandishi hapa alishindwa kutumia neno, hapo alishindwa kutumia neno kwa sababu hapo juu amenena neno. Kwa hiyo akisema neno tena hapa chini atachanganya wasomaji. Neno pale juu limeandikwa kwa herufi kubwa au herufi ndogo kwenye Biblia yako? Jamani, mimi napendaga watu wanaoongea. Kikaa na wanafunzi walio ambao hawaongei, saa nyingine ni kama wanakuambia hatuko na wewe ati. Eti mama yangu imeandikwa kwa herufi kubwa au herufi ndogo?
Herufi kubwa.
Ulishaona herufi kubwa ikiandikwa katikati ya sentence? Ikishaandikwa katikati ya sentence herufi kubwa maana yake jina la mtu. Anaposema neno hapo maana yake anamaanisha Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na neno. Neno alikuwa wapi? Kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo anapotaja neno hapo maana yake ni kama anasema yuko Yesu. Kwa hiyo mbinguni wako watatu. Yuko Baba, Neno ambaye ni Yesu, na yuko Roho Mtakatifu. Sasa kwenye sura ya kwenye mstari wa 9 angerudia tena duniani kuna neno, mwanadamu angechanganyikiwa. Kwa hiyo lile neno akalitumia kama maji. Fungua kitabu cha Waefeso. Neno akaongea sasa kama maji. Lakini neno maji hapo linamaanisha neno la Mungu. Kwa hiyo ni kama anasema duniani wako watatu. Yuko Roho, neno la Mungu na damu ya Yesu. Haleluya. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 na 26. Kwenye Biblia neno maji limetumika kwa tafsiri tofauti tofauti. Neno maji ni majaribu, neno maji ni uwepo wa Mungu, neno maji ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukikutana na neno maji lazima kwanza utulie, uone Roho wa Mungu anakuelekeza ni kitu gani. Usije ukabeba hiyo maana ukatembea nao ukafikiri inamaanisha hicho kitu ambacho wewe unajua. Inawezekana Roho wa Mungu anaongea kitu kingine kabisa.
Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 25 na 26. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mstari wa 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Maji yaliyoko kwenye nini? Katika neno. Anasema apate kulitakasa kwa maji katika neno. Maana yake neno kibiblia ni maji. Kwa hiyo aliposema pale kwenye kitabu kile cha waraka wa Yohana kwamba wako watatu wanaoshuhudia, roho, maji na damu, ni kama anasema wako watatu, roho, neno la Mungu pamoja na damu. Na hawa watatu hupatana kwa habari moja, kwamba ili waende lazima wawe wameshapatana, kwamba tunaenda kufanya nini tunapofika pale. Kwa hiyo wanaweza wakapatana, wote wako hai. Elewa neno la Mungu li hai. Kuna mtu naongea naye, sema neno la Mungu li hai. Si ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4:12? Anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu sio sauti. Neno la Mungu ni kitu kiko hai. Kwa hiyo wanaweza wakakaa wakapanga. Neno anapanga, Roho wa Mungu anapanga, na damu ya Yesu na yenyewe iko hai, maana ni nafsi hai. Wanapanga, wanasema okay, tunaenda kwenye ile semina. Ile semina tunaenda kufanyeje? Roho Mtakatifu anasema neno, wewe utanena, wewe utaongea, na mimi nitakuwa nyuma yako ili nikuthibitishe kwa utendaji. Kwa hiyo neno anatangulia kama vile ninavyoongea hivi, neno anatangulia. Roho wa Mungu anasema neno ameshakwenda. Sasa anamwambia damu jiandae. Wakati neno atakapomaliza wewe upite utakase hawa watu. Unajua akishatakasa anasema na mimi nakuja nyuma sasa kufanya deliverance, kuponya na kubariki. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hebu fungua kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Wanapatana. Hawawezi kupatana kama hawaongei. Hivi jamani, kuna mtu naongea naye. Anasema hao watatu wanapatana kwa habari moja. Maana kuna habari wanaiendea, lakini inabidi wakae kwanza wapatane namna ya kwenda kutenda kwenye ile habari. Sasa katika kupatana wanajipanga, okay, kulingana na mahali pale ni yupi atangulie, na baada ya huyo yupi afuate, alafu nani akamilishe kazi. Wakishapatana ndio wanakuja sasa. Wewe nikwambie, mahali penye neno roho yupo, mahali penye roho neno yupo. Na huwezi kuiona damu ya Yesu na damu ya Yesu ipo. Ili mahali panapohitajika damu, damu itokee. Mahali roho anapohitajika roho atokee. Ukiapply roho mahali pa damu, roho hafanyi kazi. Kuna mtu ninaongea naye. Mungu wetu asifiwe. Okay, kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Wakati wanapotaka kufanya kazi, roho, neno la Mungu pamoja na damu huwa wanapatana kwanza kwamba tunaenda kazini. Ni kama vile hapa waimbaji wameimba, alafu wao wamemaliza nafasi yao, mimi nimekuja. Ni kupatana. Na roho wa Mungu ndio hivyo hivyo, wanajipanga. Ni yupi atangulie? Anaweza akasema damu tangulia. Unajua kama watumishi wako rohoni utashangaa ukitaka kuna nini. Ndio maana unaweza kukuta watumishi wanakuja hapa kwanza wanaongoza watu maombi ya toba. Unajua kwa nini? Maana yake wakutane na damu ya Yesu kwanza kabla hawajakutana na neno la Mungu, ili iwe jepesi sana wao kufunguliwa. Hivi kuna mtu ninaongea naye anasema kwenye hicho kitabu cha Wakorinto, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Paulo anasema kuhubiri kwake alipata uhakika kabisa na uhakikisho Kwamba sio kwa ile hekima ya kibinadamu, sio kwa ule kuhubiri kwa mahubiri mazuri ya kushawishi. Nasema mimi kuhubiri kwangu Roho alikuwepo. Kwa hiyo nikimaliza kuhubiri Roho alikuwa anatokea. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Unakumbuka wakati Petro alipoenda kwa Kornelio, yuko pale anahubiri, Roho anasema unajua nakusubiri, nakusubiri, endelea kuhubiri. Unajua Roho akamwambia okay, sasa hii naomba na mimi niingilie kati. Unajua hajamaliza kuhubiri, neno halijaisha, Roho Mungu tayari amewafunika wale watu, wanaanza kunena kwa lugha. Mmoja alikuwa anamsubiri mwingine. Kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu ninaongea naye. Na ndio maana Biblia inasema hawa watatu wako duniani kwa habari moja, hawapishani. Sasa lazima ujue kwamba katika mazingira haya ninayoyaendea, ili Mungu ajifunue, kipi kwanza kitangulie. Na ninakuomba ukitaka Mungu ajifunue mahali, anza na toba. We anza tu na toba, ili damu ya Yesu itokee. Anza tu na toba. Unajua tunamuita Mungu mtakatifu sana. Na ndio maana Biblia inasema mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia. Namna ya kumkaribia anasema jitakaseni, takaseni mikono yenu, jitakaseni. Tunapojitakasa ni kama tunamfungulia Mungu kutufuata. Msalimie mwenzako mwambie ondoa roho ya kifarisayo. Unajua Farisayo yeye huwa anaga toba. Farisayo huwa anaangalia matendo yake. Matendo yake ndio haki yake. Katika Agano Jipya hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Lazima kwanza tuhesabiwe haki kwa neema itokayo juu. Lazima damu ya Yesu ipite iseme huyu ni mwenye haki, ndipo mbingu ikutazame. Na ngoja nikwambie, toba ikishapita, Roho Mungu huja kwa ajili ya mabadiliko. Hebu fungua kitabu cha Matendo tukamalize. Natamani kabla Roho Bwana hajatenda, neno la Bwana hutangulia. Na kama kuna kitu cha kutengeneza, damu ya Yesu hufuata. Na baada ya hapo Roho Bwana hujifunua. Na kazi huwa zinakuwa nzuri sana. Baada ya muda utaona kabisa mabadiliko yako, utaona mabadiliko yako. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Toba ni kitu cha muhimu sana wakati ufalme wa Mungu unapotaka kujifunua. Sema ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Ulishawahi somaga huo mstari? Unajua shida saa nyingine ni kama uongei. Hebu gusa bega la jirani yako mwambie tuwe tunaongea na mtumishi basi. Haleluya. Okay, Matendo sura ya 3 mstari wa 19. Anasema hivi, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni ili zije nyakati za kufanya nini? Za kuburudishwa kwa kuwako kwake nani? Bwana. Maana yake Bwana hawezi kuwepo mpaka toba. Na kinacholeta kuburudishwa ni Bwana kuwepo. Lakini ili Bwana awepo lazima toba itangulie. Toba ikishatangulia uwepo wa Bwana hujifunua. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Anasema tubuni ili zije nyakati za kuburudishwa. Elewa, kama kuna nyakati za kuburudishwa, maana yake hawa watu hawako kwenye burudani. Huwezi mburudisha aliyeko kwenye burudani, unamburudisha ambaye yuko kwenye hali fulani. Bwana anapotaka kuondoa hali mbaya na kuleta hali njema, huwa toba inatangulia. Elewa, kazi ya toba ni kuileta damu ya Yesu. Na damu ya Yesu ikishatangulia, Bwana anakuja na uwepo wake. Elewa, Biblia inasema Roho Mtakatifu amemwakilisha Bwana. Tunajua kwamba tuko ndani yake na yeye ndani yetu kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Kristo, maana yake anamwakilisha Kristo kama alivyo. Kwenye Warumi anasema asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo sio wake. Anaitwa Roho wa Kristo kwa sababu ni mwakilishi wake.
Na Biblia inasema hata nena kwa shauri lake wala hatatenda kwa shauri lake, ila anatenda na kusikia yote kutoka kwa Mungu, ndio anayoyanena na ndio atakayoyatenda duniani. Lakini kitu ninachotaka uone ni hiki. Anasema tubuni ili mrejee. Alafu anasema ziweze kuja nyakati za kuburudishwa. Mungu hawezi kukuburudisha mahali penye uovu mpaka toba imepita. Ninaongea na mtu mmoja. Ninaongea na mtu mmoja. Toba inapopita, mambo mawili hutokea. Mambo mawili hutokea. Ufalme wa giza ukosa uhalali, ufalme wa nuru ujifunua. Kuna mtu nimeongea naye. Fungua kitabu cha Mathayo. Toba inapopita ni kama inaua ufalme mmoja na kuinua ufalme mwingine. Adui anatawala katika uovu, Mungu anatawala katika haki. Kwa hiyo toba ni kama inaondoa uovu, ufalme wa giza unakosa nguvu, ghafla ufalme wa nuru unaingia madarakani na kudhihirisha utendaji wake. Ufalme wa Mungu hauwezi kufanya kazi mahala ambapo toba haijatangulia. Toba ni ya muhimu sana ili ufalme wa Mungu ujifunue. Ninaongea na mtu mmoja. Sema kutubu ni kumuondoa shetani madarakani na kuleta uwepo wa Mungu. Mahali popote shetani alipo, toba ikishapita, kama kuna kitu shetani anakiheshimu ni toba. Anajua kabisa toba inamuondolea uhalali kabisa wa eneo, inamuondolea uhalali wa mtu, inamuondolea uhalali wa hicho kizazi. Ukiomba toba kwa ajili ya eneo ni kama unamnyang'anya shetani title deed ya hilo eneo. Hivi kuna mtu ninaongea naye. Unaposema Mungu natubu kwa ajili ya familia, ni kama unamnyang'anya uhalali wa kifamilia. Toba inaondoa ufalme wa giza na inaruhusu ufalme wa nuru kuingia madarakani. Popote toba imepita, ufalme wa Mungu una nguvu mahali hapo. Uko hapo kihalali. Mathayo 3 mstari wa pili. Au nisome mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutaangalia Mathayo 4 mstari wa 17. Toba na ufalme wa Mungu. Ili zije nyakati za kuburudishwa. Kuburudishwa kunatokana na ufalme wa Mungu kujifunua. Na ufalme wa Mungu unapokuja, maana yake mfalme yuko. Haleluya. Unajua mahali rais wetu yupo ni Tanzania ipo. So unaelewa eh? Hata akienda China leo ni Tanzania imeenda. Anaongea kama Tanzania. Haongei kama mtu, anaongea kama nchi. Haleluya. Na wakimpokea hawampokei kama mtu wa kawaida, wanampokea kama nchi, kama Tanzania. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ufalme wa Mungu ukija, ufalme hauwezi kwenda mahali bila mfalme kuwepo. Kwa hiyo ufalme ukienda na mfalme ndiye anayeuwakilisha, lazima mfalme aweko pale. Na ili mfalme aweze kuwepo, lazima mazingira yaandaliwe. Unajua nikwambia, hata kama ni kijijini, wakisikia mheshimiwa rais wanakuja, kuna mazingira huwa yanatengenezwa. Hata barabara huwa zinatengenezwa. Nakwambia hata kama ni kiwanja kinafekwa. Nakwambia hata kama ni mapambo yanapambwa. Yanapambwa kwa sababu kuna mtu anakuja, mazingira yanaandaliwa. Na Bwana anapotaka kuja mahali lazima aandaliwe mazingira rafiki na uwepo wake. Penye mazingira rafiki uwepo wake huo unajifunua kirahisi sana. Lakini kama mazingira hayaruhusu, anaficha uwepo wake. Ndio maana toba ni muhimu sana, ili kumruhusu Roho Bwana kumfunua Bwana wetu. Leo Yesu anasema atanitukuza mimi. Maana yake anayemtukuza Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani ni Roho wake. Ili Roho Mtakatifu amtukuze Yesu katikati ya kanisa, lazima kanisa liwe linajitakasa, lazima kanisa liwe linatembea katika njia za Bwana. Ninaongea na mtu nafikiri. Anasema siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndicho kitu ninachotaka uone. Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Huyu aliyesema hapa ni Yohana. Angalia tena mjumbe mwingine kutoka mbinguni na anasema neno linalofanana.
Na la mjumbe wa kwanza. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ili ufalme wa Mungu uingie lazima toba. Unaweza ukawa umekaribia lakini hauwezi kutua mpaka toba. Kuna mtu ninaongea naye. Elewa, kitu kukaribia na kitu kufika ni vitu viwili tofauti. Mtu akikwambia nimekaribia, maana yake hajafika lakini yuko jirani. Ufalme wa Mungu unaweza ukawa uko hapa kama mkono wangu, lakini hauwezi kugusa ardhi bila toba. Hivi kuna mtu naongea naye? Ufalme wa Mungu unaweza ukaja kabisa mpaka juu ya mtu hivi, lakini hauwezi kumgusa bila toba. Lakini uko hapa. Anasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ili ufalme wa Mungu uingie, toba ni mlango wa kuingiza ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ukiingia, unaingia na utendaji wake. Na ule utendaji wa ufalme ndio unaoleta kuburudisha. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu nimeongea naye? Sema hawa watatu wanapatana katika kutekeleza jambo moja. Haleluya. Kwa hiyo neno likipita, damu ya Yesu inafuata. Damu ya Yesu ikishamaliza kuandaa mazingira, uwepo wa Roho Mtakatifu unafunuliwa kwa ajili ya kuburudisha. Kinachoburudisha ni Roho wa Bwana. Sema anayeburudisha ni Roho wa Bwana. Roho wa Bwana kazi yake ni kustarehesha kanisa. Mahali Roho wa Bwana anapojifunua mara kwa mara, starehe ya mbingu iko hapo. Sema anayestarehesha, anayeburudisha ni Roho wa Bwana. Okay, ngoja tusome Isaya 63 tumalizie hapo. Anasema ule mstari wa 14. Anasema kama ng'ombe washukao bondeni, Roho ya Bwana akawastarehesha. Ndivyo alivyowaongoza watu wako, ili ujifanyie jina lenye utukufu. Narudia tena. Kama ng'ombe. Sasa ukitaka kusoma kwa nini amesema kama ng'ombe, anzia huko juu. Mimi nimesoma mstari mmoja kwa sababu ya muda. Kama ng'ombe washukao bondeni, Roho ya Bwana akawastarehesha. Ndivyo alivyowaongoza watu wako, ili ajifanyie jina lenye utukufu. Kuja nikwambie, Mungu hapati jina watu wake kabla hawajastarehe. Kuna mtu naongea naye. Mungu anapojitafutia jina huwa anafanya vitu vya kuleta jina lake litukuzwe kwa watu wake. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna aina ya maisha ukiishi, sio tu kwamba watu wanakutazama wewe, lakini pia watu wanamfurahia Mungu wako na wanamtukuza Mungu wako. Kanisa linapoanza kustarehe, ulimwengu huwa unaanza kuadmire kanisa, unaanza kutamani watu kuja kanisani. Hebu Mungu afanye jambo ambalo litafanya na wale wengine unaowahubiria kila siku hawataki kubadilika, waone kile ambacho Bwana amekufanyia na kuambia watamtafuta Bwana wako, wala hutawashuhudia, watamwambia hebu twende hapo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, maneno yana nguvu, lakini matendo yana nguvu sana. Kuna kitu Mungu akitenda wala uongei juu ya watu kumwamini Mungu. Yesu alipomfufua Lazaro, hakuna mtu aliyewashawishi watu kumpenda Yesu. Watu wote waligeukia nyuma ya Yesu. Lile tendo moja tu lilileta kamvui kwenda nyuma ya Yesu, mpaka Mafarisayo na Masadukayo wakasema, hamuoni kwamba ulimwengu wote umeenda nyuma yake? Nini kimeleta ulimwengu nyuma yake? Muujiza wa saa hii umeleta ulimwengu wote nyuma yake. Ndio maana Mungu atende vitu vya kuonekana. Mungu atende vitu vya kuonekana ili kuuleta ulimwengu kwa Yesu. Ulimwengu unavutwa sana pale unapoona matendo ya Bwana. Wewe nikwambie kitu ambacho hujui, miujiza sio kwa ajili ya kanisa, miujiza ni kwa walioko nje ili wamtamani Bwana huku ndani. Bwana akikufanyia kitu ni mkono wa kuwavuta walioko nje ili wamtamani Bwana wako. Hebu sema, Bwana nitendee kitakacholeta walioko nje kukuandama wewe. Inawezekana umewashuhudia ndugu zako tu wanaendelea kukupuuza. Wacha Mungu akutendee kitu ambacho wakikitazama wanasema namtamani huyo Mungu wako, namtamani huyo Mungu wako, namtamani huyo Mungu wako.
Sema Mungu atuletee wakati wa kuburudishwa. Biblia imesema kuburudishwa au kustareheshwa, vyote ni sawa. Unapostarehe maana yake unaburudika. Sema Bwana nipe kuburudika. Sema Bwana nipe kustareheshwa. Hebu Mungu akaweka alama ya nukta kwenye kilio, alafu akafungue ukurasa mpya wa kustarehe, ukurasa mpya wa kuburudishwa, ukurasa mpya wa kufurahi, ukurasa mpya wa mashangilio, ukurasa mpya. Amen. Lakini kinachofungua ukurasa, toba. Toba. Roho Bwana hana shida ya kutenda. Ana shida ya kutenda mahala ambapo hapastahili kutenda. Amen. Yaani kama ni baraka Roho wa Mungu alitaka uwe nazo tangu juzi. Lakini kuna vitu vimejifunga funga, lazima kwanza damu ya Yesu ipite hapo, zawazishe mambo, alafu Roho wa Mungu anakuja. Anasema sasa umeshamaliza, acha nimburudishe huyu mwanangu. Nilikuwa namtafuta siku nyingi sana. Amelia sana. Anakupeti peti. Sema Roho wa Bwana ninakutamani. Sema damu ya Yesu ninakutamani. Neno lako limeshapita. Ninakualika e damu ya Yesu. Nakualika e damu ya Yesu. Ninakualika e damu ya Yesu. Ili baada ya wewe uweze kumruhusu Roho wa Bwana aje juu yangu na kunistarehesha. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. O damu ya Mwokozi wetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Iyo damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Inatutakasa. Oh, inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu inatutakasa. Oh, inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inanena mema. Hiyo inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, yaondoa uovu.
Yaondoa uovu. Inanena mema, hiyo damu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, hii damu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inatutakasa, oh, inatutakasa, oh, inatutakasa, hiyo inatutakasa, oh, yanena rehema, oh, yanena rehema, oh, yanena rehema, damu ya Yesu yanena rehema, damu ya Yesu yanena rehema, oh, yanena rehema, damu ya Yesu yanena rehema, oh, damu yanena rehema, damu ya Yesu yanena rehema, damu ya Yesu yanena rehema, damu ya Yesu yanena rehema, hiyo damu yanena rehema. My Lord, thank you Jesus. My Lord, shekalarabus. Saa hii neno limepita, wacha damu ikapite. Baada ya damu kupita, uhalali wa Roho kutenda utakuwepo, uhalali wa Roho kufanya kazi zake utakuwepo. Wamepatana kwamba mmoja atangulie. Aliyetangulia ni yule anayenena. Neno limenena, neno limenena. Lakini kama neno linaongoza mtu kuingia kwenye toba, Roho wa Mungu anasubiri toba kwanza, ili toba ikifanyika, damu ya Yesu ije itakase. Ikishatakasa, Roho wa Bwana anakuja sasa kwa ajili ya kuburudisha, kwa ajili ya kubariki, kwa ajili ya kustarehesha, kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kuponya magonjwa, kwa ajili ya kuponya maisha, kwa ajili ya kuponya pale palipokuwa na shida. Wanapatana sana, hakuna anayemwacha mwenzake, wanapatana sana kazini. Inawezekana kuna uovu wa bibi yako, wa babu yako, hatujui. Shetani ndo hapo amesimama, anasema hichi kizazi kiliua, amesimama kwenye damu. Hichi kizazi kilitambika, hichi kizazi kiliabudu miungu mingine, amesimama hapo. Chenye uwezo wa kumuondoa hapo ni damu tu. Na ndio maana Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ikishatokea, shetani analegea, shetani anayeyuka kama vile hajawahi kuwepo. Damu ina nguvu ya kumuoa shetani mahali ambapo ana uhalali. Damu ya Yesu ina uwezo wa kumuondoa shetani mahali pa maagano, hata kama ana mkataba na kizazi ulikotokea, na kwa huo mkataba amekufunga na wewe, huo mkataba unaenda kukosa uhalali muda sio mrefu. Orakatabasoto sheleleba. Damu ya Yesu imeshajiandaa kwa ajili ya kunena utakaso, kwa ajili ya kunena kwamba tumehesabiwa haki, kwamba hakuna hukumu ya adhabu tena juu yetu, kwamba hasira ya Mungu ituachie. Damu ikipita, hasira ya Mungu haiwezi baki tena.
Ingia kwenye maombi ya toba sasa. Itia damu ya Yesu kuanzia kwako, kwanza mwenyewe, kwenye nafsi yako, roho yako na mwili wako. Ukimaliza itia damu ya Yesu kwenye maeneo mengine. Mwambie Bwana, damu yako itangulie kuondoa ule uhalali, kuondoa ule uovu uliotendeka. Tuliongelea juu ya dhambi iliyowekwa akiba. Itia damu ya Yesu kila mahala ambapo unajua kuna kosa lipo, la kwako, la kifamilia. Ukipata nafasi ya kumkaribia Bwana, jimimine kwake, jimimine kwake, jimimine kwake. Unapotubu unamnyang'anya shetani hatimiliki. Endelea kutubu, endelea kutubu. Ni kama unamnyang'anya shetani title deed ya maisha yako, title deed ya familia, title deed ya mazingira yanayokuhusu. Toba ni kumfuta shetani mahali na kuuleta ufalme wa Mungu. Ni kuufuta ufalme wa shetani, ni kuondoa ufalme wa giza mahali na kuuleta ufalme wa nuru. Heri uombe toba kwa masaa mengi, alafu uombe jambo moja hata kwa masaa machache, maana toba inakuwa imeshaandaa mazingira ya hilo jambo kutokea. Toba inaleta ufalme wa Mungu na utendaji wake. Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho wa Mungu, Roho shuka tena, imba Roho, Roho shuka tena, twakuhitaji Roho shuka tena, Roho wa Bwana, Roho shuka tena maishani mwangu, Roho shuka tena, Roho wa Mungu. Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho, Roho, shuka tena, Roho niguse tena, Roho niguse tena, Roho wa Mungu, Roho. Jiache kwa Bwana sasa.
Roho wa Bwana Holy Ghost, Holy Ghost, Roho, Roho, niguse, gusa maisha yangu Roho, ogusa huduma zetu Roho, niguse tena, gusa na afya zetu Roho, ogusa na ndoa zetu Roho, ogusa uchumi wetu Roho, o Roho wa Bwana Roho niguse, ninakutamani Roho niguse, kama siku ya Pentekoste Roho, o kama siku ya Pentekoste Roho. Neno la Bwana limepita. Tumeingia kwenye toba, damu ya Yesu imepita. Inua mikono yako tumruhusu Roho wa Bwana naye apite. My Lord, shelara baba, shelerela baba. Yes, ni saa ya Roho kupita na yeye sasa, kwa ajili ya kukuburudisha, kwa ajili ya kukustarehesha, kwa ajili ya kukuponya, kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kuinua huduma ya Mungu ndani yako, kwa ajili ya kuachilia vipawa mbalimbali vya kiroho, kwa ajili ya kuinua vile viwango Mungu anavyotaka uende kwa majira haya tena. Ni saa ya Roho wa Bwana. Yes. Yes. Ndio, ni saa ya Roho wa Bwana. Walishapatana. Ni saa yake sasa ya kumtukuza Bwana katikati yetu. Orabasete, sema Roho wa Bwana karibu. Sema Roho wa Bwana karibu. Sema Roho wa Bwana ponya maisha yangu. Roho wa Bwana ponya uchumi wangu. Roho wa Bwana ponya afya yangu. Roho wa Bwana inua huduma yangu. Roho wa Bwana achilia mafuta mapya. Achilia neema mpya. Achilia viwango vipya. Roho wa Bwana mtukuze Bwana wetu. Mtukuze Bwana wangu katika maisha yangu. Wacha Bwana wangu akatukuzwe. Wacha watu wakamtamani Yesu wangu kwa yale maisha unayokwenda kunipa. Wacha miujiza mikubwa ikatendeke kwenye maisha yangu. Roho Bwana karibu. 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 Karibu, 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 karibu. Ndio, pokea. Woo! Pokea, pokea. Ndio, yu juu yako sasa. Yu juu yako sasa. Kwa ajili ya kukustarehesha. Yu juu yako sasa. Kwa ajili ya kuyabadilisha maisha yako. Yu juu yako sasa.
Kwa ajili ya kuiponya afya yako. Yu juu yako sasa kwa ajili ya kuvunja nira. Yu juu yako sasa kwa ajili ya kuvunja vifungo. Yu juu yako sasa kwa ajili ya kutoa pepo, kwa ajili ya kupiga mapepo. Ndio Roho Bwana karibu. Roho Bwana karibu na nguvu zako. Ongeza nguvu zako katikati yetu. Ongeza utukufu wako katikati yetu. Roho Bwana karibu. Woo! Olorobosata. Yelerobosata. Anayetakiwa kupona atapona. Anayetakiwa kufunguliwa atafunguliwa. Wale wa kuinuliwa watainuliwa. Wale wa vipawa watapewa vipawa. Amekuja ni mto, ni mto, ni mto. Kila mmoja atatokea katika nafasi yake kwa kile ambacho Roho wa Bwana ametaka kumfanyia. Woo! Ongeza upako wako Roho Mtakatifu. Ongeza neema yako Roho Mtakatifu. Ongeza utendaji wako Roho Mtakatifu. Woo! Yes. Yes. Moro baba baba, sekelelele baba baba. Shokolololo baba baba. Wengine wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza. Pokea ujazo. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea kunena kwa lugha mpya. Pokea, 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 pokea. Ukisikia lugha inayokuja ambayo sio ya kwako, wewe jiachie, hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wanapewa kunena kwa lugha mpya. Pokea kunena kwa lugha mpya. Pokea. Woo. Yes. Woo. Roho Bwana anamtukuza Bwana katikati yetu. Yeye kazi yake ni kumfunua Bwana, ni kuzifunua kazi za Bwana. Anatoa yaliyo ya Bwana na kuyatenda duniani. Aneni wala atendi kwa shauri lake. Yes. Yes. Woo. Nisikilize dakika chache. Funika tu macho yako nisikilize. Thank you Lord. Sherere babus. Makalara babus. Nabii Samueli alimwambia Sauli, Roho wa Bwana atakujia kwa nguvu, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, na wewe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Kuna watu Bwana anataka kuwageuza na kuwafanya kuwa watu wengine. Kuna watu Mungu anataka kubadilisha historia na kuwafanya kuwa watu wengine kihuduma, kuwa watu wengine kiuchumi, kuwa watu wengine katika familia zao. Kuna watu Roho Bwana anataka kubadilisha historia yao. Yes. Ndio, kuna watu historia zao zinaguswa na Roho Bwana kwa ajili ya mabadiliko. Yes.
Woo! Makorobosata. Makararabas. Yes. Watabadilishwa na kufanywa kwa watu wengine. Wala shetani hawezi zuia. Roho Mtakatifu ni mkuu kuliko yeye. Wala hawezi simama wakati amejifunua. Yeye ni moto ulao. Woo! Yes. Morabas. Roho Bwana anaigusa historia yako. Roho Bwana anagusa huduma yako. Roho Bwana anagusa maisha yako ya kiroho. Anagusa maisha yako ya kiuchumi. Anagusa. Yeesh. Makalaramandelelelebos. Na wale wazuiao hawatazuia. Ninawafunga. Ninawafunga. Ninawafunga, hawatazuia. Hakuna atakayezuiliwa yeyote kupokea leo. Ninawalipua wale wazuiao. Ninafungua anga lako. Ninafungua anga lako. Pokea kile ulichostahili. Woo! Yes! Yes! Roho Bwana anapita. Roho Bwana anapita. Usikae kimazoea. Kaa mkao wa kupokea. Usipitwe na neema hii. Kaa mkao wa kupokea. Pokea. Pokea. Woo! Naliona wingu likiongezeka. Naliona wingu likiongezeka. Ndio. Pokea. Shh. Pokea. Woo! Ndio, naliona wingu likiongezeka. Wingu likiongezeka. Msaidie huyo hapo. Shaka pa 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 pa. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Woo! Ra ta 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 ta. Ra ta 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 ta. Wakizidiwa na nguvu za Mungu watoeni huko katikati ya watu. Retetete raka pa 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 pa. Ni saa ya Roho Bwana. Ni saa ya Roho Bwana. Wingu lake liko juu yako. Wengine wanainuliwa kwa huduma. Bwana anainua manabii, anainua mitume, anainua wachungaji, anainua wainjilisti, anamuinua kila mmoja kwa huduma. Nashangaa naona wingu la huduma. Naona wingu la huduma. Naona wingu la huduma kuinuliwa. Pokea kuinuliwa kwa huduma yako. Pokea pale ulipokuwa umekwama. Pokea kufunguliwa kwa njia za huduma yako. Woo! Naona wingu la huduma. Naliona wingu la huduma. Naliona wingu la huduma na vipawa. Hey! Woo! Roho Bwana yu kazini, anafanya mabadiliko. Anafanya mabadiliko ya mtu mmoja. Mtu mmoja anabadilishwa na Bwana. Huyo mtu ni wewe. Pokea mabadiliko yako. Pokea. Hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kusimama. Bwana amekusudia uwe. Ni nani awezaye kupinga? Woo! Yes. Makarakata. Mekerekete. Makarasa. Rabesa. Rabasa. Woo! Sema Roho Bwana. Sema Roho Bwana. Sema Roho Bwana.
Nakutamani. Woo! Ili wingu lisikupishe. Wacha ili wingu likamilishe kile ambacho limetumwa kwa ajili yako. Aya. Karamashinda reketebo seta. Wengine Bwana atawapa kufanya hata biashara za nje, ijapokuwa unajiona hivyo ulivyo, lakini Bwana anaenda kukupa mlango mkubwa uliofunguliwa ambao hakuna awezaye kuufunga. Sema Roho Bwana, usinipite. Kuna watu wako kawaida na utatoka kawaida. Msaidie asirudi kwanza, mwambie akae tu hapo. Nguvu za Mungu bado ziko juu yake. Shakatabasoto. Shekatabasoto. Usiondoke kwenye nguvu za Mungu, mwache tu hapo. Shatabasoto. Woo. Woo. Shh. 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 Woo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Woo. Jesus. Roho Bwana anakamilisha kile Baba alichotaka kufanya. Sema Roho Mtakatifu asante. Sema tena Roho Mtakatifu asante. Sema tena Roho Mtakatifu asante. Woo. Hebu tulia kidogo, tulia tu kidogo. Tulia tu kidogo. Tulia tu kidogo. Tulia tu kidogo. Tunaenda kumaliza. Jitahidi kutulia. Miekela rabos. Tulia tu. Sheka basoto. Ukiwa umesimama tulia tu. Funika macho yako, tulia dakika chache tu. Moko rabasi. Moko rabasi. Moko rabasi. Unajua hapo tuliposimama hatuko ukumbini. Katika mwili tuko ukumbini, katika roho hatuko ukumbini. Sheka masoto. Mikaraso. Sheka masoto. Ooh. Ooh. Ish. Kumbatio la Bwana. Kumbatio la Bwana. Kumbatio la Bwana. Naona kuna watu wanapata kumbatio la Bwana. Anapita anakumbatia. Kipita anakumbatia. Pita anakumbatia. Kumbatio la Bwana. Ulishaona ile picha Bwana akikumbatia wanafunzi wake? Anapita na kumbatia. Akikumbatiwa kuna kitu kinatoka ndani yake. Akikumbatiwa kuna kitu kinatoka ndani yake cha adui. Akikumbatiwa kitu fulani kinatoka. Hey!
Akikumbatiwa kuna kitu cha shetani kinavunjika. Sinawaona. Kuna mwingine amedondoka pale katikati pale. Kuna kitu shetani alikuwa ameweka. Bwana anaenda tu anamkumbatia mtu hivi. Ile kumkumbatia hivi kile kitu kinavunjika. Marisota, Marisoto, Marisata, Marisoto, Marisato, Kesh, Kesh, Kesh. Woo! Marisa. Angalieni mnavyomchukua mtu. Nyewe wahudumu. Masito. Makarakasete. Shekarabasoto. Sitabasoto. Rikabasi. Tulia tena. Tulia tena. Dakika chache tu tumpe Bwana. Kwenye utulivu huwa kuna kitu Bwana anafanya. Oh, ukiongea Mungu ananyamaza. Ukinyamaza Mungu ananyanyuka kwa ajili ya. Thank you Lord. Namuomba huyo dada hapo katikati huyo. Huyo aliyeletwa akaachwa hapo. Ush. Marco City. Kola Rabasi. Kebarosate. Sheka Babosoto. Rindo City. Makaraboso. Robo City. Makasoto. Mama, kuna kitu Mungu anaondoka cha kiupinzani kwenye maisha yako. Kinaondoka. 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 Kinashindana na mambo unayofanya yasiende. Masotera. Ule upinzani Bwana anauondoa. Breakthrough. Upenyo utoke mbele yako. Roho Bwana asante. Roho Bwana asante. Naona mtu akioshwa, anaoshwa kichwa. Mtu anaoshwa kichwa. Anaoshwa kichwa. Kichwa chake kinaoshwa. Marabosete. Korobosakabasito. Shei. Yule pale nyuma. Makarabosoto. Rekabarabasi. Kokolorobosita. Kuna vitu vya shetani aliweka kichwani kwako, Bwana anaviondoa. Kelelelebosa. Ni saa ya Roho wa Bwana. Nimekwambia damu ikishapita Roho wa Bwana huyo hapo. Msaidie huyo, msaidie, msaidie. Kabarabosita. Kila baboseta. Marakato. Mariaso. Kitapashonti. Nteta soto. Kika masuta. Woo. Marabose. Makatora. Roho Bwana asante. Makulisa. Makulise. Makulas. Mendirikato. Ndarabosa. Glory to you, Lord. Shere mamando. Karibu kae. Sherere babosita. Ora kisa Mariose.
Rako sita Mariose. Huyo binti wa shule mrudishe hapa. Huyo binti wa shule. Mako sita. Ile vita inayokufuatilia naikomesha kwako. Jesus name. 10. Adui utashindana na kuvuka kwake. Nimekuapisha kwa jina la Yesu. Ninafungua kwenda kwako na hakuna cha kusimama mbele yako, ili neno likawe sheria katika ulimwengu wa roho. Thank you Jesus. Ora rabasiti. Ora basi. Roko sata. Haya, ondokeni. Ondoka. Ondoka. Na usimguse tena. Thank you Jesus. Usimguse tena huyu. Kola rabas. Kuna nguvu ya kukutabisha tangu ukiwa mdogo. Baba, ninavunja kile kifungo cha ile roho inayomtabisha tangu toto, na ninatamka hicho kifungo leo kimevunjika, na ninatamka kuanzia leo maisha yake kubadilika na kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Kama ulikuja na sadaka yako ile ambayo umekuwa ukiomba nayo tangu wiki ianze, kama una hiyo ya kuomba nayo wewe umekuja na sadaka yako ya kumshukuru Bwana ya leo tu, chukua sadaka yako. Leo ni Ijumaa, kwa wiki hii tutakuwa tunafika hapo. Kwa semina tutaanza tena Jumatatu, lakini tutaonana ibadani Jumapili. Kesho ni siku ya watumishi na watendakazi. Kwa hiyo kesho hatutakuwa na kipindi cha semina. Na watendakazi wote bila kuchelewa, saa 9 kamili tutakuwa darasani. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ndani yako una wito wa kumtumikia Mungu, karibu kwenye hilo darasa, litakufaa sana. Hata kama utatumika kesho, lakini maandalizi kwa sasa ni ya muhimu. Haleluya. Mungu alimwandaa Musa kwa miaka 40 kabla hajampeleka kwa Farao kwenda kushindana na miungu ya Farao na wachawi waliopo katika ile nchi. Mungu alimtokea akiwa na miaka 40, alimpeleka Misri akiwa na miaka 80. Kwa hiyo maandalizi ni eneo la muhimu sana katika kufanya mambo makubwa pamoja na Bwana. Inawezekana Mungu anataka kufanya mambo makubwa na wewe, lakini maandalizi yanamata. Kiwango umefikia kimaandalizi ndicho kiwango Mungu atakachokutumia. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya wiki hii tangu siku ya Jumatatu.
Ulipotupa kuanza wiki hii, na ni wiki letu la nne, tunahitimisha leo siku ya semina ya wiki hili. Tunakushukuru kwa mema uliyoyatenda tangu wiki la kwanza mpaka ili wiki la nne, na tumebakisha wiki la tano kwa ajili ya ukamilifu wa yale uliyoyakusudia. Ninaomba mkono wako mema ukawe juu yetu. Ninaomba kulindwa kwa vile vitu vya thamani vilivyokwisha kuingia ndani yetu. Baba, asiwepo atakayenyang'anywa kile alichopokea. Wanyang'anyi ninawafunga, hamtawafuatilia hawa watu nyumbani, au hamtawafuatilia pale nje, hamtawafuatilia njiani, hamtaandaa mazingira ya kuwasumbua mioyo kwa ajili ya kuwapokonya vitu walivyopewa na Bwana. Ninawafunga kwa jina la Yesu, na ninaamuru njia zenu ziwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia na kuwaangusha katika jina la Yesu. Hao watu Baba, naomba ulinzi na naweka ulinzi kwa vile vitu vya thamani vilivyoko ndani yetu. Tumekuja na sadaka zetu, wengine tukiomba nazo kwa wiki nzima hii, na wengine wamekuja na sadaka ya shukurani kwa siku ya leo. Ninaomba ukatubarikie, ninaomba ukatukumbuke, naomba ukatutendee mema. Naomba ukaendelee kutenda yote uliyokusudia katika maisha yetu kwa ukamilifu. Baba, ninaomba ukatuburudishe, ukatustareheshe. Wacha wanaotuangalia wakiri uweza wako, wakiri kwamba hao watu kuna kitu cha tofauti kimewatokea. Hata wale waliotujua miaka na miaka na wamekuwa na kejeli kwamba Bwana hakuna hatua yoyote, na wakaone jambo jipya limetokea kwetu, na wote wakasujudu kwako katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, ninakushukuru. Wanao wanapoondoka pia uwatangulie. Jaliza nyumba zao, jaliza kazi zao, linda familia zao, linda afya zao, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Basi Mungu wa amani akubariki. Karibu toe na tukutane tena kwenye semina Jumatatu, na Mungu awatunze.